Yesu asifiwe. Tusimame katika ukurasa wa 23 vitabu vyetu vya sala. Tusimame sote ukurasa wa 23. Tusimame sote. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Sote na mwamini Mungu Baba mwenye enzi,
Muumba wa mbingu na nchi,
na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato,
akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni. Sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa hata milele. Amen.
Katika ukurasa wa 26, article 21. E Bwana, uonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
E Bwana, muongoze rais wetu.
Upe hekima na haki yako.
Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu.
Na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
Kama miti iliyo kando kando ya maji,
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu.
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
Kama nuru ya ulimwengu.
Utukufu wako uijaze dunia yote.
Kama maji yanavyoijaza bahari.
Sala ya siku Jumapili ya 16 baada ya siku ya Utatu. Ee Mungu mfalme wetu na mpenda watoto, unawataka wote wanaotaka kuirithi ufalme wako wawe kama watoto wadogo. Uyafunue macho yetu, uimarishe imani yetu na utiifu wetu kwako, kwamba tukiiacha udanganyifu na anasa za ulimwengu huu tuweze kubeba msalaba wetu na kufuata wewe kwa uaminifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki.
Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea neema. Sote tushirikiane. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tuutafute ufalme wako kwanza, na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na tuelekeze kwenye mapito ya siku ya Bwana. Kwa Kristo. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuimarisha kama utakavyo, na kuomba ubariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka zako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi wetu mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Kila mtu ataenda mbele za Bwana, umwambie Mungu jambo ambayo unayo maishani mwako. Bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana si maisha yangu Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Watoto wangu Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana si niongoze e Bwana popote niendapo, hata siku hiyo ya mwisho taji nipate. Kimya chako hakizuliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twainua mbele zako na kuomba uwapokee. Wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza, na miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Sote tushirikiane sala ya Krisostomo. Mungu mwenye enzi,
Umetupa neema kwa kutukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja.
umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi inavyotufaa. Utujalie tujue ukweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo kwa Kristo.
Bwana asifiwe. Basi tusimame kwa ajili ya sadaka. Taimba 377, 377. Simame. Oh,
Mama, songeza hivi.
Basi.
Wae
Ifanye upendayo, twae yangu miguu kwa uongozi wako tu.
Vitu vyote vyatoka kwako ewe Bwana, na vilivyo vyako twavileta kwako. Baba wa mbinguni, takasa dhabihu za watumishi wako ambazo siku ya leo wamekutolea kwa moyo mkunjufu, kwa sababu ni ahadi ya kwamba tusije nyumbani kwako Bwana mikono mitupu. Wacha Mungu wa mbinguni ukawatende mema, kapate Bwana kufungulisha milango za baraka katika maisha yao. Wacha dhabihu hizi Bwana zikanene afya ndani yao na baraka teletele katika maisha yao ya kila siku. Wapanue Bwana katika mipaka ya ulimwengu, katika biashara, katika kazi zao, na kwa afya Bwana wakirimie uzima teletele, wasipate Bwana pingamizi zozote katika maisha yao, na kila litakaloinuka Bwana kinyume na watumishi wako Bwana, endelea kusimama pamoja nao. Basi dhabihu hizi Bwana wacha zikubalike katika nyumba yako, zikatende kazi yako Bwana, na zikawe baraka kwa ajili ya ministry yako ulioanzisha mahali hapa, na ni katika jina teule la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tuchukue dakika si mbili, dakika moja tu. Kila mtu najua hakuna mlemavu hapa, kila mtu ana miguu yake, ana nguvu, ndio maana tumekuja katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua nafasi hii tuweze kujitoa ili tuweze kumpatia dada yetu pole kwa ajili ya vile alipoteza ndugu yake. Basi tusimame wapendwa. Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema, haleluya, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yeye aliye juu yu mwema, yu mwema Bwana Yesu, yu mwema, haleluya, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yeye aliye juu yu mwema, yu mwamba Bwana Yesu, yu mwamba, haleluya, yu mwamba Yesu, yu mwamba, yu mwamba Yesu, yu mwamba, yeye aliye juu yu mwamba. Mponyaji Bwana Yesu, mponyaji, haleluya, mponyaji Yesu, mponyaji, mponyaji Yesu, mponyaji, yeye aliye juu mponyaji. Daktari Bwana Yesu, daktari, haleluya, daktari Yesu, daktari, daktari Yesu, daktari, yeye aliye juu daktari. Ni mlinzi Bwana Yesu, ni mlinzi, haleluya, ni mlinzi Yesu, ni mlinzi, ni mlinzi Yesu, ni mlinzi, yeye aliye juu ni mlinzi. Mfalme wa amani, takasa dhabihu hizi za upendo ambazo zimetolewa kwa ajili ya kumfariji mpendwa wetu ndugu dada yetu Joyce. Wacha Mungu zikawe za baraka katika hali hiyo, akapate kufarijika kwa ajili ya upendo ambao wandugu wameonyesha siku ya leo. Basi tunaomba upendo wako Bwana ukapate kutawala ndani ya watu wako, na siku zote tuendelee kusimama tukiendelea Bwana kujiangalia sisi kwa sisi na kubebeana mizigo, na ni katika jina teule la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunapoomba msamaha kwa kuchelewa, watu wamesikia njaa, hata wangesimama wakati wa kutoa sadaka. Kwa wageni ni leo tu, huwa tuchelewe kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Msikimbie sababu tunakaa sana. Basi ukurasa wa 20.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujamaliza ile ombi la mwisho, naomba tuketi kidogo tumalize ile ombi. Nishukuru viongozi wa kanisa. Jumapili iliyopita sikuwa hapa, nilikuwa sehemu za Port Reitz, na kwa neema ya Mungu tulikuwa na baba askofu baada ya kipa imara na wachungaji wengine. So hiyo pokeeni salamu kutoka kwa baba askofu, aliwasalimu katika jina la Yesu. Amen. Pia jana tukawa na mkutano pale St. Luke's Makupa, na kwa neema yake ilikuwa ni mkutano wa lay ministers, that is lay readers and evangelists, na akawa pale pia askofu wetu akasema kwamba tuwasalimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni pia hizo salamu ni zenu. Kwa hivyo Jumapili iliyopita tulipokea mgeni Na napenda kushukuru kwa sababu tulimpokea kama wazee wa kanisa, na tuendelee kufanya kazi pamoja na yeye ama huduma pamoja na yeye, maana ametoka pale shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, I was once a student and najua vile unavyotumwa kutoka shule. Kwa hivyo tumemuomba pengine alisalimia, si ndio juzi? Yeah, atasimama tu awave, pengine kuna wageni anaweza sema jina. Karibu sana ndugu. Tumpigie makofi mazuri.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono wako. Kwa majina yangu naitwa Paul Kimanzi, nimeokoka, nampenda Yesu, nimetoka Diocese ya Kitui, niko pale Bishop Anton Institute ndipo nasomea na niko first year. May God bless you. I love you so much.
Na yeye pia mnampenda? Amesema anawapenda. Mnampenda pia? Mtu unayempenda unamwashiriaje? Hiyo ni ya kuongea, ishara. Sawa sawa, tutafundishana polepole. Kwa hivyo tunashukuru kwa wazee wa kanisa kwa kumpokea mwanafunzi, na tuna imani kwamba tutaendelea vizuri na sote tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa kama sikosei, kutakuwa na ibada ya wafu, si ndio? Mother Church. Mwili utatolewa mochari, then kutakuwa na ibada. Hatujajua masaa, lakini Jumanne tukiwa pale kwa fellowship tutajua ile program vile inavyoenda. Ni sawa sawa. Kwa hivyo tujitahidi tukue pale at least tujue. Na pia mtangazaji wa matangazo amesema kwamba kutakuwa na mazishi Saturday, tujitayarishe, si ndio? Kama kanisa hatujafikia pale mahali tungeweza pengine kulipia watu wote ama kusimama na watu. So ninaomba kwamba tujitahidi, ukiwa na Mungu atuwezeshe, tujitahidi twende kwa mazishi. Ni sawa sawa. Kwa sababu ni ndugu yake, pia sisi nasi amekuwa ndugu yetu. Amen. Ya basi kwa hilo kama wazee wa kanisa. Sawa sawa. Mama People zote.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi langu nilikuwa tu nataka kuwahimiza kwamba Joyce ni mama yetu na ni mshirika wetu, ndio tumshike mkono. Yule ambaye amebaki na chengine bado tu tujikaze kufanya nini, kumtolea, kwa sababu ni safari na huwa anatubeba, tusimwache. Ni hayo tu.
Haya, tumpigie makofi mazuri mama yetu anayetuchunga. Kwa hivyo kwa ajili ya hiyo ile bado tukifanya kule bado tutaendelea kuchanga, si ndio? Ya, sawa sawa. Kwa hivyo asanteni, naomba tusimame tuombe maombi ya mwisho. Pia nishukuru kwa kutuvumilia kwa sababu tumechukua muda kiasi. Na tuombe. Baba Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Bwana tunanyenyekea kwa wakati huu kwamba Bwana ukaendelee kutubariki. Tumeanza ibada hii tukakualika na ukaanza nasi, na sasa Bwana tumefika tamati. Tunaomba kwamba Bwana uwepo wako uende nasi juma zima hili, tunalikabidhi Bwana mako mikononi, ya kwamba Bwana utazidi mfalme kufanya makubwa na ya ajabu tunapoenda katika shughuli zetu za kila siku. Bwana ukatubariki na baraka zako Bwana zikandamane nasi, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Walio wagonjwa tunawakabidhi Bwana mako mikononi, ukawainue tena Bwana. Hata ndugu yetu aliyepata ajali pamoja na mke wake, tunaomba Bwana neema yako Mungu ikawatoshe, ukasababishe Bwana uponyaji ndani ya nyumba yao na ndani ya miili yao, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Wanapoendelea na kutumia dawa Bwana zikawasaidie kwa ajili Bwana maumivu mbalimbali, kwa sababu Kristo unastahili. Tunamkumbuka pia dada mama yetu Bwana Joyce Kazungu aliyepoteza ndugu yake. Wewe Bwana ukaendelee kuwafariji pamoja na nyumba yao na familia nzima. Bwana ukaendelee kuwatia nguvu, ukawatie nguvu, kwa sababu Kristo unastahili. Na tunapoondoka Bwana mahali hapa, uwepo wako na neema yako Bwana ikawe juu yetu, amani yako Bwana inayopita fahamu za wanadamu Ikazidi Bwana kutulinda mioyo yetu, na zaidi yote Bwana tukazidi kukujua Kristo kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi, na kwamba Bwana ulitufilia msalabani kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tumalize na neema. Haiendi hivyo. Mshike tu aliye karibu na wewe, mtakie neema ya baraka. Umwangalie vizuri basi. Sasa na hata milele. Amen. Mwambie Bwana kubariki. Mwambie wewe ni mtu wa maana katika kanisa hili. Amen. Tubarikiwe sana. Tupate wimbo wa kutoka nje.
Bwana asifiwe. Wimbo wa kutoka namba 12, nyimbo standard. Namba 12, twende asubuhi, namba 12. Twende asubuhi